Wanawake tuko Uarabuni. Hii topic ni very serious kwetu, make sure umewatch hii video. Okay? Mambo yenye iko Kenya saa hii inafanyikia wasichana wandogo. And then kuna wewe mwenye umekaa Uarabuni for long time. Unasemanga tu tano tena tano tena, contract juu ya contract, and yet uko na watoto wasichana nyumbani. Imagine how watoto wanataka sometimes conversation ya mother to daughter yenye hawapati kwa wengine. Imagine hawa watoto ama hawa wasichana wanataka sometimes presence ya mama yao na hawapati, na hawaipati kwa mtu mwenye umewaachia. Sometimes unaweza fanya kazi miaka nyingi ukitumanga pesa every time every time thinking your daughters ama your kids wako sawa, na maybe hawaangaliwi vizuri, maybe hata zile pesa haziwasaidii na wanaenda shule. Okay, unatuma pesa, mtoto anaenda shule, ana kitu fulani, amefika hii adolescence, like mtoto amefika age yenye anafaa kuhitaji, anahitaji mamake sana, na we hauko, we uko tu tano tena tano tena, contract juu ya contract contract. To those people wenye mumekaa over 5 6 10 years, hao watu, do you know that unaweza end up kutafuta pesa na hizo pesa hata zikose kukutoa shida yenye itakupata baadaye, cause mtoto wako atajiingiza kwa mambo ya hayafai. Kuna ile love yenye mtoto wako anataka na ataitafuta kwa wengine. Hapo kwa wengine ndo atapata mwanaume. Mwanaume ataanza kumpea tu pesa, amdanganye kidogo kidogo hivi, na mtoto wako atapotelea. If unafanya kazi Uarabuni, kindly jifunzangeni, tujifunze tu, niko one of them kuendanga nyumbani after 2 years kuona watoto na kuongelesha watoto wako. Usitafute pesa usomeshe usomeshe, mtoto akifika hapa kuingia university usikie ameingiana na Nigeria, mwishowe pia yeye amekatwa kichwa. It can happen to anyone. If unafanya Uarabuni, kindly jifunze kwenda kuangalia watoto wako. Wacheni kutafuta pesa more than hawa watoto wenye wanakuhitaji. Like some of us tunatafuta pesa thinking that pesa is the only thing that our family ama our kids wanahitaji, but watoto wako wanakuhitaji. Kindly, sahi ni kubaya sana, sahi ni kubaya, Kenya ni kubaya. Just make sure umeenda kuangalia watoto wako, kuangalia like kuongea deep conversations na those your kids. Kuna zile vitu kama mzazi unaweza ambia mtoto wako zenye hata mamako hawezi mwambia ama mtu mwingine hawezi mwambia. So ladies, wenye mnakaa tu Uarabuni, mnakaa sana, mnakaa sana, mnakaa sana. Kuna hata wenye walikemboi, mtu amegonga tu 15 years na Kenya ako na mtoto. Kindly tafuta venye utafika Kenya uone huyo mtoto na umuongeleshe vitu zenye uwe kama mzazi unafikiri that your daughter anahitaji kujua. Kuna zile vitu unakaa hivi like as a mother uko sure like you are like hii kitu nataka mtoto wangu haijue. Fika nyumbani, ongelesha watoto wako. Sometimes kuongea na simu inakuanga ya kucheka venye watu wako, but haisaidiangi kwa zile conversation mtoto anahitaji akifika age fulani. Sasa penye tutashinda tukipiga kelele sijui hashtag sijui stop killing women. It's not like women wanauliwa, ni wasichana wadogo, very young girls. Rita Waeni 20 years, Scarlett Wau 24, very young girls, young wa university. Wewe uko hapo unatafuta pesa Saudi Arabia, usomeshe usomeshe, mtoto wako akishafika high school ashaanza kuingia kwa tabia zingine zenye wewe kama mzazi ama mama ungekuwa pale umwambie madhara ya kuingia kwa hizo mambo, lakini since hauko, mtoto wako ameingia na ana feel more comfortable. Kidogo kidogo usikie umejoinisha mtoto university, kumbe hata mtoto ako first year university, but ni mtu mwenye ashazoea kujiuza kabisa. Unapata mtoto wako hata maybe alianza kujiuza kitambo akiwa mdogo sana. Hizo ni vitu zina happen saa hii. So if wewe unaendelea tu kuketi Saudi, kuketia Uarabuni, kuketi Uarabuni, kindly go back home. Ongea na watoto wako. Eri hata uku unaenda vacation ukirudi. Watu wenye mumeongeza contract, ukishaongeza contract unakuanga able kuenda nyumbani mwaka after mwaka after mwaka. If mwajiri wako atakukubalia uende hii mwaka like mwaka mwaka hivyo, kindly go to for the sake of your kids. Usienda peti umeongeza contract ya pili kwa nyumba, umeongeza umeongeza, miaka zinasoka kama za Wapilipino, miaka sijui 9 10, unaongeza unaongeza tano tena. No guys, if we ni mama na uko na watoto, hebu rudi Kenya, ongea na watoto wako. Let your generation like be safe.
Jaribu kuokoa generation yako kwa vitu ambazo zinaendelea saa hii. Sawa, hizi vitu hawatafunzwa shule, hawatafunzwa na mwenye umewaachia, watafunzwa na nani? Ni wewe tu unafaa kuwafunza, na usipowafunza sisi uko huku wataenda kuingia kwa zile mambo. Mtoto unatuma pesa nyumbani, ukituma pesa kuna tu vitu mtoto wako anakosa, manake haezi ambia wale watu nipe pesa. And then wewe sisi uko huku, mtoto wako unaona ni mdogo, akikwambia mam nataka 100, unamwambia hapana, nilituma pesa mbaiwe chakula sijui nini, mtoto hafai kuwa na pesa, vitu kama hizo. At the end what will happen? Huyu mtoto ataenda tu apatane na kimunaija huko kimpee 1000. Ni hivyo tu, mtoto wako ashapotelea. The next thing utaanza kusikia msichana wako, mtoto wako ataanza kucriticiziwa ati oh, alikuwa anajiuza, alikuwa anafanya nini, ni umalaya akiwa venye sahi some people wana criticize huyu dem anaitwa Rita. Hivyo ndo maybe mtoto wako ataanza kucriticiziwa, na maybe tu ni kitu yenye wewe kama mzazi ungemuokoa, cause huyu mtu alikuwa very innocent, ni venye hakujua some things ama hakujua madhara ya kujiingiza kwa vitu zingine. So wacheni kukaa Warabuni sana, pesa hazitoshangi. Na hawa watoto wenye unatafutia hizo pesa, kitu yenye inaweza waharibia maisha hata si kukosa hiyo pesa, ni kukukosa wewe, kukosa presence yako, kukosa zile maadvice za mama, za mzazi. Hiyo tu ndio peke yake inaweza haribia watoto wako maisha. So hebu guys, tuangalieni tu wasichana wetu, tuangalieni tu watoto, like juu siku hizi tuwakuwa tu generation iko saa hii, since wenye wanaingia kwa hizo shida it's late, like hawawezi saidika, but wenye tuko nao wadogo tunaweza jaribu kuwaongelesha, like tunaweza jaribu tu kukua the best to them, tunaweza jaribu tu kuambia mambo, si kuita kijiko sijui kitu kubwa sijui ile sijui, ita tu kijiko kijiko, mtoto aelewe. Ongea na huyo mtoto wako, conversations zenye watu wanaongea like who you feel shy kuziongelea, but ongea na mtoto wako akae akijua. Ndo hata kama ataenda kufanya vitu zingine, hakuwa anafanya akijua mamangu aliniambia hii kitu iko hivi na hivi. Lakini usipomwambia uko Saudi Arabia tu uko huku, you are just hoping ati nitaenda Kenya mtoto wangu akigraduate. What if hatafikia hiyo time ya kugraduate? What if shetani hata kubali mtoto wako afikie hizo siku za kugraduate? What will you do? Ladies, wachaneni na mambo ya tano tena tano tena, contract juu ya contract. Rudi nyumbani for the sake of your kids, your daughters. Kenya sahi ni kubaya.